Mtazamaji wa EATV na msikilizaji wa EastAfricaRadio, bado tuko Monduli na hapa nipo na katibu wa jamii ya Kimaasai. Hivi ni Tanzania nzima eh? Si ndio eh? Napenda sana watu wangefahamu jina lako.
Kwa majina naitwa Jeremia Sendui Laiza, nimetoka mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Siha, eneo la Donyomorwa ambao ni eneo takatifu kwa jamii ya Wamasai Tanzania hata na Kenya.
Okay. Hivi hata wale Wamasai wa Dodoma, Morogoro huko wale wote ni jamii ya Maasai ambayo nyinyi pia mnawaangalia?
Wote waliopo Morogoro, Kilosa, Handeni, Kilindi, Mbeya, wote ni jamii ya Wamasai, lakini tunatofautiana kidogo kwa matukio ya kiutendaji ya kiutamaduni ambao ni madogo madogo, lakini wote tuko pamoja.
Asante. Na tunajua jambo kubwa ambalo limetuleta hapa Monduli ni pamoja na msiba wa mzee wetu hayati Edward Lowassa, ambaye kwa kiasi kikubwa pia alichangia na yeye ana mchango wake katika kutangaza jamii ya Kimaasai duniani. Wengi wanamtaja kama alikuwa kiungo wa kuunganisha Wamasai hasa kwenye swala la upendo. Hili limekaaje? Najua ni katibu utakuwa na mengi zaidi.
Mimi kwa niaba ya jamii ya Wamasai nikiwa kama katibu wa Maasai wa viongozi wa kimila, Mheshimiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa kikubwa sana alikuwa anasaidia kuunganisha Wamasai kuwa mamoja. La pili, alikuwa anasaidia kwa upande ya elimu, kwa sababu alipogusa kwenye nyanja za elimu alihamasisha hilo katika sera yake na katika kazi yake kubwa ya uongozi wa kimila. La tatu, alikuwa anasaidia sana kuhamasisha kufuga mifugo chache na ni bora na ina manufaa katika jamii ya wafugaji Tanzania nzima.
Okay, lakini kitu gani ambacho nyinyi kama jamii ya Wamasai hamtamsahau Edward Lowassa?
Hatutamsahau Edward Lowassa kwa mambo mengi mawili makubwa. Kwa ukarimu na upendo alioonyesha jamii ya Maasai kuanzia Monduli hata na nchi nzima na nje ya nchi. Kwa nini niseme hivyo? Sio mara moja tumeshasafiri naye na viongozi wa kimila kwenda nchi jirani za Kenya na kufanya vikao kwa kuhamasisha swala la maendeleo na kuhamasisha kuhusiana na maendeleo ya nchi na upendo na amani na utulivu kwa ujumla. La pili, hatutamsahau Lowassa. Kuna wasomi wa jamii wa Kimaasai ambao wameenda katika ngazi za juu kielimu. Elimu kubwa, wakati ambao sisi Wamasai tumekuja kupata elimu na enzi ya Lowassa alipokuwa kiongozi wa kiserikali na kuwa kiongozi alaigwana ni mkuu. Ndio elimu wameunda timu mahususi wataalamu wa kueleza jamii ya Kimaasai kwa kutumia mbinu na maarifa zozote alizonazo, kwa sababu ni jamii alitokana naye yeye. Ametufundisha tukaijua, tukiwa kama rika ndogo, tukiwa kama rika kubwa, tukiwa kama jinsia ya wanawake na watoto wa kiume na wa kike. Na sasa tumeshashika elimu kwa kupitia hekima na busara wake na jitihada yake hayati Edward Ngoyai Lowassa.
Jambo kubwa ambalo sasa pia linazungumzwa ni kuhusiana na utamaduni wa Kimasai. Kuna wengi wanahusisha kutofunuliwa kwa jeneza lake na mila na desturi za Kimasai. Labda wakati mtu anafariki hasa akiwa Mmasai aliyewahi kuwa kiongozi ama ni kijana ama ni mwanamke, desturi na mila zinasemaje kwa zile taratibu kuanzia tu anapofariki?
Matukio hasa ya kifo kwa viongozi wakubwa ambao wanazamana na hatimaye pia ameacha alama katika jamii, kuna utaratibu hasa kwa kuzingatia ukoo wa Mollel na Laizer. Kuna utaratibu ambao imewekwa na waanzilishi wa ukoo zote hizo, na sisi tunaheshimu hii familia pamoja na uongozi wa nchi walipokutana na kusema kwamba labda pengine isifunguliwe jeneza, iangalie kupitwa tu na kuangaliwa pale, tulijua kwamba ni utaratibu, na sisi tunaendelea kuheshimu utaratibu kwa sababu tunajua kwamba ni ukoo wake na utaratibu wa boma lake yeye alivyokuwa.
Huko mtaani hasa maeneo ya mijini wanasema hawajawahi kuona wala kusikia Masai amefariki, yani msiba wa Masai kwenda kushuhudia. Huenda hata baada ya kusikia msiba wa Edward Lowassa wengi wakasema okay, huyu tutamuona kwa sababu ni kiongozi mkubwa. Ni kweli Wamasai wanapokufa hasa hao ambao hawajulikani, wadogo wadogo, huwa hamfanyi misiba, na wengine wanasema kwamba hasa wa vijijini huku huwa mnaenda mnawatupa msituni, hamfanyi misiba, mnaona kwamba kwenu ni mkosi na ni laana.
Niseme tu hatuwezi kutupa mwili ama mtu akifariki msituni. Hilo ninaomba ieleweke kwa namna hii. Ni vitu ambavyo vipo kwenye historia ambayo imesikika, sisi wenyewe hatujaikuta. Ni kitu ambao tangu kuumbwa kwa jamii ya Wamasai kilikuwa kinazungumzwa kitu kama hicho. Lakini kwa sasa niende nikaseme ndani ya karne moja ambayo imekwisha kupita, sasa hivi watu wanazikwa na wanapewa heshima zote, na matukio ambayo inafanyika ya kiutamaduni, ya kidesturi, ya kijamii ya Wamasai zipo nyingi, hasa kwenye wakati wa matukio. Kuna dua fulani viongozi wa mila watafanya, akiwepo kina baba wakubwa sana ambao wanazamana katika jamii ya kifugaji, wanafanya dua fulani kwa kilugha ambao wanajua kwamba imeunganishwa Mungu na hatimaye pia na ardhi, na imesikia haya maombi ili aenda kaingie mahala pema peponi, na ndio wanamaanisha maombi na dua hiyo ambayo viongozi wa mila wanafanyaga wakati ya tukio la kifo wa mtu mkubwa.
Umesema kwa karne moja ya sasa hivi ndo hakuna mtu anayetupa mwili wala huko nyuma zamani karne zilizopita mlikuwa mnafanya hivyo.
Kipindi cha nyuma mtangazaji, ni kweli na mimi nimeikuta historia kama hiyo, na niseme tu kwamba kieleweke zaidi kwamba kilikuwa hivyo kwa sababu ni jamii, ni karne. Mimi katika historia ambayo nimesoma ya Wamasai tangu 1968 kuna viongozi wetu ambao pengine walikuwa wanakufa mtu anaachwa pale, watu ndio wanahama, lakini ni historia ya mbali sana ambao sisi kama karne moja ambao hatujaikuta na hii kizazi hatujaikuta, ni vitu ambao pengine ilikuwa inatambulika na inajulikana kama hivyo.
Natamani kujua sana pale inapofanyika tunasema ibada ya kimila huwa anafanywa mwanaume peke yake ama ibada ya kimila ya mwanaume na mwanamke kwa jamii ya Kimaasai inakuwa tofauti, na nini hasa huwa kinafanyika? Natamani sana kujua ni kupata hiyo picha.
Niseme mimi kama mimi katibu wa viongozi wa kimila Tanzania, katika tukio la sherehe ya utamaduni hasa ya Unoto, ambao wanasema eneo Unoto ni stage fulani, baada ya miaka 14 inafika, vijana wale mrani ambao wamefanyiwa jando, ambao hawali nyama ndani pamoja na wanawake, wanaenda sehemu anaitwa Unoto, wananyolewa zile nywele zake. Akishanyolewa zile nywele, ndio sasa inafika mahali wanakuja kufanya sherehe manyumbani, ambao wanaweza karuhusiwa kutaka kula chakula mwenyewe anakula, lakini nyama bado. Ikipita miaka 7 tena wanaenda sehemu inaitwa Endonyoro Moruak, ambao tunamkumbuka Mheshimiwa hayati Sokoine pamoja na Lowassa, wote wameweka mkono katika maeneo yetu ya utamaduni ya ibada ambayo tunafananisha kama Maka kwa Islamu, kama Israeli kwa Kristo. Tunaifananisha ya maeneo yote ambayo viongozi wetu hayati wa viongozi ambao wametangulia mbele za haki, tunaikumbuka kwa hayo yote. Wote wameweka mipaka pale, pia wameweka katika maandishi na wametukabidhi na tumekuta yako salama ya maeneo ya kufanyia ibada ya Maasai. Lakini ikifika wakati ambao sasa kama tunaenda kustaafisha vijana wale kuingia katika rika ya wazee, tunafanya mambo mengi sana, lakini naeleza jambo moja muhimu sana. Tunachukua kina mama 49 ambao ni ndio nao wanaenda kushughulika kwa jambo la ustaafisha vijana wale kuingia katika rika la wazee kulingana na utamaduni na jamii ya Kimaasai. Alafu pale pale tunachukua na wasichana watoto wa kike, kwa maana mmoja ambao ni special, ni maalum kwa ajili ambao ya anaingia katika sehemu anaitwa Singira, ambao pia ni mtoto wa kike, na hiyo pia inaonyesha jinsi gani ambao tunashirikisha utamaduni na desturi yetu, jinsia zote, wakina mama na wakina baba. Kwa hiyo wakati ya matukio makubwa kama hayo tunatumia wakina mama, tunatumia wakina baba. Tukianza ya Unoto sehemu ambayo iko hiyo eneo liko Kisongo, wanakuja wakina mama 49. Tukienda Donyomorwa kule Siha, mkoa wa Kilimanjaro, ambao viongozi wetu ambao wametangulia mbele za haki, Lowassa pamoja na kina Sokoine, wote wameshafika pale na wamebariki na wanajua hilo, na wao pengine wenyewe wamefika pale.
Okay, lakini nilikuwa natamani kujua sana, yani mfano mtu anapofariki lile tukio la kimila huwa linafanyikaje? Nini kinafanyika pale?
Kwenye tukio kwanza nisemee ambalo limefanyika mwaka 2016 ambalo ilikuwa imesafisha vijana wa Tanzania nzima pamoja na Kenya. Imefanyika mambo mengi, lakini naomba niseme maneno mawili au mambo mawili ambayo inaeleweka. Moja, inafanyika jambo moja ambao wanatoka wakina mama 49, anapelekwa na ng'ombe 49, anapelekwa na punda 49, anapelekwa kule kulingana na utaratibu wa kidesturi ya kiimani ambao ndio inatufanya sisi kuwa Wamasai. Tukishapeleka hayo mambo kule, mambo ambayo tunaenda kuyafanya katika eneo la Donyo Morwa, moja kabisa tunatengeneza boma maalum ambayo haijawahi kutumika, ambayo inajengwa nyumba katikati, ambayo yule kiongozi wetu atakaa pale. Alafu jambo la pili, tunachukua moto maalum na tunaenda kuchukua vitu na miti nyingine kutoka maeneo mbalimbali ambayo siwezi kuzungumza katika social media, ambao pengine baadaye endapo kama inahitajika zaidi, kama inaruhusiwa na desturi, tutaeleza. Tunakoka moto kubwa sana ambao hiyo imeunganishwa uhai wetu, maisha yetu, ibada yetu, ardhi na mbingu, ili maisha iende vizuri. Ni eneo hilo, ni eneo takatifu la Donyo Morwa, ambao ni eneo takatifu ambao linahitaji, lina ardhi yake na ina mambo yake ambayo inafanyika kulingana na imani tu ya jamii ya Maasai. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo inafanyika pale. Mengine mengi utajifunza kwa wakati ikifika hiyo, mtafika na ninyi mtajifunza mengi.
Kwa kumalizia mwisho kabisa, nataka kufahamu, tumeona sasa hivi jamii yetu kuanzia Mheshimiwa Rais na watu wote wanalia kuhusiana na mmomonyoko wa maadili. Wamasai ni moja kati ya jamii ambayo imejitahidi kuhakikisha kwamba maadili yake hayatetereki wala maadili ya kijana hayateteleki. Mliwezaje ili na jamii nyingine ziweze kuiga?
Kwenye suala la maadili katika jamii ya Kimaasai, tumeanza mfumo ya rika. Kuna rika kwa kupeana majina. Wazee wetu wakubwa wanakaa wanatengeneza mwongozo na kanuni. Inaanzia kwenye kaya, inaanzia kwenye familia na kuendelea. Viongozi wa kimila ambao wanachaguliwa katika maeneo mbalimbali ya jamii ya Wamasai wa rika, ndio maadili inaanzia kwenye rika letu na ndio inaanzia katika jamii ya Wamasai. Mtu mkubwa akija, mtu mdogo anatafuta kiti anampa. Na mtu mkubwa akija, lazima mheshimu, muulize habari ya nyumbani, habari ya familia, habari ya maisha, kwa kusikiliza, kwa kutii na kuheshimu, na mambo mengi kulingana na elimu ya desturi ya utamaduni ya jamii ya Kimaasai, ambayo ni mambo makubwa ambayo yana umuhimu wake katika maisha yetu ya Maasai, na hatimaye pia viongozi wetu ambao wametangulia mbele za haki, akiwepo Mheshimiwa hayati Edward Ngoyai Lowassa, alikuwa ni mstari wa mbele sana kusisitiza na kuhamasisha jamii tusiondoke kupokea mapokeo ya utandawazi na mambo ya nje za nje na mambo ambayo pengine hakipo katika jamii. Wamehamasisha, na Mungu amweke mahali pema peponi kwa hayo mengi ambayo tumeyakumbuka daima na milele.
Asante sana. Natumaini utakuwa umesikia mengi sana kuhusiana na mila na desturi za jamii ya Kimaasai, lakini najua wengi mlikuwa mnajiuliza kuhusiana na tamaduni huku mkihusisha kwamba hamjawahi kuona maiti ya ama msiba wa Maasai, na wengine mkafika mbali hata kusema kwamba huenda Wamasai wanatupa miili ya ile maiti baada tu ya kufariki, lakini jambo hilo bwana sio kweli. Hapa nimekumbuka kitu. Vipi pia kuhusu watu wenye ulemavu? Nasikia pia kwa Wamasai hakuna watu wenye ulemavu, kwamba mtoto akizaliwa mkigundua ni mlemavu naye mnamtupa.
Hapana, hatuwezi kumtupa mlemavu. Hiyo tumeshajua na sisi tumesha kuwa Wakristo, wengine wameshamjua Mungu, wamefundishwa, ambao alikuwa ni jambo sana geni katika jamii ya wakifugaji, lakini kwa sasa na hata tangu sasa, tangu zamani na sasa kuna walemavu ndani ya jamii ya Wamasai. Hatumtupi na tunamheshimu na tunaendelea pia kumpa haki yake zote ya kimsingi na kuhakikisha hilo iko hivyo kwa namna hiyo.
Asante sana kwa kuendelea kutazama mahojiano haya. Hope utakuwa umejifunza vitu vingi, lakini pia nadhani ule mtazamo hasi ambao ulikuwa nao utakuwa hauko nao tena. Mimi jina langu ni Macrina Seovelwa. Asanteni sana.